Na mkutano wa mawaziri tunaosimamia mradi wa Rusumo. Mradi wa Rusumo ni mradi ambao unasimamiwa na nchi tatu, Tanzania, Rwanda pamoja na Burundi. Na moja ya ajenda yetu kilikuwa ni kikao cha dharura juu ya kupanga tarehe za wakuu wa nchi kuzindua mradi huu. Mradi huu ulikuwa umeshakamilika kwa asilimia 99.9. Tulipata changamoto moja wakati wa majaribio ya mashine. Mashine moja ilipata shida kidogo. Kwa hiyo tumekubaliana tuikamilishe. Mkandarasi yuko anaendelea na matengenezo ambayo tunaamini atayakamilisha katika kipindi cha mwezi wa kwanza. Sasa kutokana na sababu hii ni mitambo na ni mashine, tumeona kwamba tuwape mwezi mzima baada ya kuwa tumekamilisha hizi mashine zote kuwa zinafanya kazi, walau tujipe mwezi mmoja kuziangalia zinafanyaje kazi. Tumepanga sasa kwamba tarehe ya uzinduzi iwe mwezi wa tatu mwishoni, ambapo mashine zote tatu ambazo tunazo pale zitakuwa zimeshakamilika. Tunafurahi kusema kwamba tumekubaliana kwenye kikao chetu cha mawaziri kwamba shughuli hiyo itafanyika kwenye eneo la mradi. Na tatu, tulikuwa tunajadili vile vile masuala ya nani atoe huduma siku ya ufunguzi au uzinduzi. Nafurahi vile vile kusema kwamba imekubalika Tanzania kama mwenyeji, basi yeye asimamie shughuli yote ya mtoa huduma kwenye tukio hilo. Nataka niwahakikishie tu kwamba mradi huu ni mradi muhimu sana, si tu kwa Tanzania lakini na kwa nchi nyingine, kwa sababu nchi zote tulizonazo hapa tuna changamoto ya mahitaji makubwa ya nishati ya umeme, na huu mradi umekuwa wa muda mrefu, umekaa miaka mingi. Tunashukuru sana wakuu wetu wa nchi, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ndayishimiye pamoja na Mheshimiwa Paul Kagame. Wote wamekuwa na msukumo mkubwa kama wakuu wa nchi kuhakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati. Lakini naomba vile vile niwapongeze sana na kuwashukuru wataalamu wetu wa Rusumo Hydropower Project kwa kusimamia vizuri mradi huu mpaka leo tumefikia hatua hii ya kwenda kuuzindua. Imani yetu ni kwamba mradi huu utakapoanza kufanya kazi wote kwa pamoja, basi utatupunguzia kwa kiwango kikubwa matatizo ya nishati ambayo nchi nyingi za Kiafrika tunazo na hata sisi wa Tanzania tunazo. Tuwaondolee adha wananchi wetu shida ya upungufu au kukosekana kwa umeme kwenye maeneo yetu.
Baada ya board kuweza kukutana na kuweza kutupelekea pointi ambao tatu ambayo tungezungumzia kwa hii leo ili tuweze kuwapa mwelekeo. Pointi ya kwanza ilikuwa ni tariki ya uzinduzi wa mradi huyu ambao wengi walikuwa wakitegemea kuwa mwisho wa Desemba waheshimiwa marais watakuja kuzindua mradi huyu, lakini haitowezekana katika hiyo tariki kwa sababu tumeona katika zile mashini tatu kuna mashini namba 3 ilikuwa haijawa sawa. Kwa hiyo baraza la mawaziri limeona kama ni vyema waweze kuwaongezea muda ili tuone kama uzinduzi huyo, tukitizama na kufata ushauri wa wafundi na pendekezo, tumeona kama uzinduzi huyo utafanyika mwishoni wa mwezi wa tatu.